Naam, kumradhi kwa mkanganyiko huo wa video, tutakuletea video sahihi katika taarifa hizi hizi mtazamaji, lakini tuangazie masuala mengine ambapo maafisa wa polisi wa trafiki jijini Nairobi walifanya vyema kwenye utendakazi wao, wametuzwa kwenye hafla iliyoandaliwa kwenye kituo cha polisi cha trafiki kwenye eneo la Nairobi area. Akizungumza kwenye sherehe hiyo, kamanda wa polisi wa trafiki kaunti ya Nairobi Vitalis Otieno amesisitiza umuhimu wa maafisa wake kuzingatia sheria na kanuni za trafiki wanapotekeleza wajibu wao ili kuwahudumia wananchi ipasavyo. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wafanyabiashara, kiongozi wa wanabodaboda na Esther Kimilu ambaye ni hakimu anayesimamia mahakama ya trafiki ya Milimani.
Tunaparusana kidogo. But you see, it is important that you members of public, you realize.
It's a pleasure to be here today to join together with my fellow colleagues to celebrate the year that was and the year that begins. And it's special because as police officers, we allow everybody else to celebrate, and then when we are sure that everything is fine, is when we come together to celebrate. So we thank God for that.
Knowing people, if someone does a mistake, charge him, let him go to court. Talk to him. You also have powers of warning as a traffic police officer when somebody does bad. Cap 4.3 states very well that an officer can warn a motorist when he sees the motorist has done a minor traffic offense, but don't take advantage of warning motorists. But then there are some other offenses that you must take motorists to court.
So this team is dedicated to their work, and I know the year it is, or the year we are now, we will continue doing our best because the Constitution of Kenya has given us the power. You are empowered by the Constitution of Kenya to do what you do, and therefore you should not feel like or apologize when you are arresting somebody who has committed an offense. And I also don't apologize when I penalize people because they have done a mistake.
Takriban vijana 447 katika kaunti ya Nyeri wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la